Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa anadai kuwa maisha yake yamo hatarini, kwani kuna watu wasiojulikana ambao wamekuwa wakimfuata. Katika taarifa kwenye majukwaa yake ya mitandao ya kijamii siku ya Jumatano, Gachagua anadai kuwa magari fulani yamekuwa yakimfuata kila aendapo, akiitaka serikali kumwacha kwa amani baada ya kufanikiwa kumbandua nje ya afisi. Chris Thairu anatuarifu zaidi.
Baada ya kubanduliwa kama naibu wa pili wa rais chini ya katiba ya mwaka 2010, alikuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kwa mara ya pili sasa amezua hofu kuhusiana na usalama wa maisha yake. Katika taarifa kwenye majukwaa yake ya mitandao ya kijamii, Gachagua anadai kuwa maafisa wa usalama katika magari yasiyo na alama za utambulisho wamekuwa wakimfuata na kwamba wamekuwa wakiegesha magari hayo kwenye lango la makazi yake Nairobi. Aidha, Gachagua anadai kwamba Jumapili iliyopita gari aina ya Salon lililokuwa limeegeshwa katika lango la makazi yake lilimfuata kwenye kanisa la PCEA Kerarapon jijini Ngong, baadaye kufuatia mienendo yake alipokwenda kula chakula cha mchana na kurudi nyumbani kwake. Kulingana na Gachagua, nambari ya usajili za gari hilo ziliashiria kuwa ni za lori. Kulingana na mtandao wa mamlaka ya NTSA, tulifanya uchunguzi wetu katika mtandao wa NTSA na kwa kweli kabisa nambari za usajili wa gari hilo KDK 290S ni lori aina ya Isuzu na ambalo ni nyeupe kwa rangi. Vilevile linamilikiwa na kampuni ya Comax Investment Limited na lilisajiliwa tarehe 13 Disemba mwaka 2022. Zaidi, Gachagua anasema kuwa katika enzi hizi za mauaji ya kiholela na watu kutoweka kwa njia isiyoeleweka, aliona ni busara kushirikiana na Wakenya ili kuripoti vitisho hivyo. Hii ni mara ya pili kwa Gachagua kudai kwamba maisha yake yamo hatarini. Mara ya kwanza ni wakati alipotibiwa na kuruhusiwa kuondoka katika hospitali ya Karen wakati wa mjadala wa hoja yake ya kubanduliwa.
Officers from the National Intelligence Service have been hovering in every room, in every compound here, to an extent that I had to call my wife and my children to come and stay in my room
Gachagua pia yuko kwenye rekodi kwamba kulikuwa na jaribio la awali la kumtia sumu alipokuwa bado mamlakani.
in Kisumu. Undercover security agents entered my room in Kisumu and bugged it. And one of them tried to poison my food.
Juhudi za kupata maoni kutoka kwa taasisi za serikali ikiwemo DCI na msemaji wa polisi hazikufua dafu. Chris Thairu, KTN.